Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yeah.
Katika mapambano mawili ya kimataifa yaliyopita umeshinda kwa point. Je, pambano hili unawaambia nini Watanzania?
Mimi kikubwa kama mimi Twaha Kassim, mara nyingi napocheza boxing huwa natafuta ushindi. Shona, natafuta ushindi na kwa sababu hata mimi pia na chachu na hamu ya kupata KO, lakini KO haiji kama vile watu wanavyofikiria. Laiti kama mimi ningekuwa nachagua mabondia bwana, namchukua labda mbondia Mkenya huko, namchukua na sio Mkenya labda namdharau, kuna bondia anaweza katokea Kenya lakini ni mzuri, lakini anaweza kachukua bondia, lakini yule ambaye najua kabisa huyu nampiga raundi ya kwanza ya pili. Mimi sichagui. Ushaona, mimi nahitaji kupanda rekodi, nahitaji kupata upinzani mkali na mimi hadi mimi niwe mkali, kwa sababu nitapochagua naamini ipo siku nitajua utakutana na bondia mkali afu nitakuja nitazalilika. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi sichagui mabondia, na promoter yeye ndo namchagua bondia, bwana huyu mwenye rekodi, na angalia rekodi yake. Kikubwa sisi tunataka ile rekodi, kwa hiyo mimi najifua kutokana na bondia na imadi nipate viwango vizuri. Ushaona bwana, ipo hivyo. Eti kama ningekuwa chagua sasa hivi shangaa tu mapema mapema. Na Watanzania wengi hawajui kufuatilia ngumi kwa sababu mtu akishaletewa bondia yote, kaitwa bondia, mtu mwingine ampiga mwenzio bondia kwanza, lakini afuatilie story ya yule bondia. Je, huyu kampiga KO? Kampigaje? Huyu bondia kakutana na bondia gani? Na huyu bondia na mapambano matano yote kapigwa ukashinda moja. Umeona? Kwa hiyo mimi nakutana na bondia wagumu sana kwa sababu washakutana na vyama vingi. Kwa mfano kama unakutana naye sasa hivi ni bondia ambaye hajawahi kupigwa. Ushaona bwana, mapambano sita na yote kashinda. Kwa hiyo mimi nakutana na kazi ni ngumu.
Twaha, ufikirie
Samahani, hebu waambie wananchi kuna umuhimu gani wa nyie mabondia kupima.
Kwanza umuhimu kwanza, unajua sisi mabondia ni muda mwingi, muda wote kuumia ni kitu cha kawaida. Unaweza mwenzako akachanika, alafu kama labda ana maradhi, labda kwa mfano labda VVU, ushaona bwana, anakuambukiza wewe pia utapokumbatia kama naye utakuwa umechanika, si ndio? Na pia hii ugonjwa wa hepatitis, kwa mfano wewe pale ni jasho tu, kama huyu pia atakuwa na huo ugonjwa pindi tunapokumbatiana pale, maana yake kwa sababu unaambukiza kwa kutumia jasho, na mimi pia nitapata huo ugonjwa. Lakini tukiwa tuna yeye akiwa akapima mimi nimepima, hata ikitokea tumekumbatiana, kwa sababu ubondia kukumbatiana ni kitu cha kawaida. Itafika kipindi mtapigana, mtakimbiana, mtakimbiana, lakini itafika kipindi tu mtagusana. Ushaona, hata msipogusana kwa kukumbatiana, zile gava zinapita kwenye mwili wa mwenzio. Unaenda unamgusa naye anakuja kukugusa pia ni vile vile. Kwa hiyo na mabondia kama bondia ni vizuri sana kupima afya mara kwa mara, kwa sababu mtaji wa bondia ni afya. Kama mtaji wa bondia ni afya, ni vizuri kufanya kitu kama hiki, kwa sababu kama leo mimi niko na afya njema, alafu kesho sipo na afya njema, huyo sitoweza tena kushiriki katika boxing, kwa sababu hata nguvu, vitu vingi mtu utanyong'onyea.
Twaha, umekuwa na mapambano mengi mfululizo ambao unakuwa ukishiriki hapa ndani ya nchi, lakini hauna mapambano nje ya nchi. Matarajio yako ni yapi? Labda kwa siku za baadaye kuna mapambano mengine nje ya nchi?
Nje nilishaenda sana, lakini sasa hivi mimi na management yangu tumeamua tukae ndani, kwa sababu hatujaona kwenda umuhimu wa nje, kwenda nje, kwa sababu sisi tupigana kwa ajili ya maisha, tupigana kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa sababu toa sasa hivi sio toa miaka mitatu ijayo au minne ijayo. Kwa hiyo kama ni hivyo basi inabidi nipigane kwa maslahi, kwa sababu kama hela ambayo naipata ndani hata nje nako hawajaniita sasa hivi kupigana nje, wananiita lakini hela zao inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo siwezi kupigana nje aliyakuwa ndani napata hela nzuri. Ushaona bwana. Kwa hiyo pindi watapokuja na hela nzuri basi nitaenda kupigana, kwa sababu mimi ni shida yangu ni riziki, mradi niendeshe familia yangu na kubadilisha maisha yangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.